So they end up with Pesh. But what they don't know is that Pesh is in her own world. Pesh is in what you call alternate reality. Anaishi maisha yenye akutuka maisha. Saa zile unamuona, saa zile unamuona akicheka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Thank you so much. Nancy, thank you. Anasema ati hakuna shule. Oh, Melody alikuwa anawadanganya. Yeah? Dula alikuwa anawadanganya kwamba kuna shule. In fact, forget about hata Dula. Dula hata ni katoto kadogo. Kuna mama mwingine hapa anaitwa nani, June. June alisema mpaka hii shule yetu yenye nilijenga haki mimi mwenyewe Lady J, kabla sijakuja kuuliza msaada, kuomba msaada, akakuja TikTok akaambia watu shule hii shule imebomolewa. Huyo mwanamke ni muongo. June na Maharagwe walikuja hapa akaambia watu hii shule imebomolewa, hakuna shule. Akadanganya watu shule zetu zote zimefungwa. Saa hizo kuna watoto wanaenda shule huko Chiga, there are kids going to school. Hata leo kuna watoto kwa shule, but they decided they are going to use lies. Wa focus na hizo mauongo zao, waachane na Nyako hapo sasa. Focus na hizo mauongo, endeni mpande hizo wall za shule yangu fence, mpande fence, mchukue video, mulete TikTok. Endeni mlete update ya video ya this week ya shule Chiga, mulete TikTok. That is the kind of content we want, sio mauchungu na chuki na kutafuta wa maneno watu wenyewe hata hawajui, hawawatambui. Hakuna mtoi wako anakuja kwa shule yetu. Thank you very much. It's called Jamaa Community School, Chiga. We have enough kids. We don't want your kid. I'm sorry, very. I'm sorry. I hope you're not coming from Magazeti. I'm just like, yeah, siku hizi kwa, oh, shule gani nipeleke mtoi? Mtu mwingine alikuja hapa akasema, oh, anti wangu anaishi Chiga, hakuna shule kama Jamaa. Roaring. Shida sijui ni nini. Sasa wakaambiwa waende wafanye accountability ya Lady J. Bado na wangoja mpaka saizi. Makaratasi. Tunawangoja mpaka saizi mkuje mfanye accountability. Accountability iko hapa ya 2.5 million. 2.5 million. Iko hapa, niko na evidence ya 2.5 million imekuja. Ha? Hawana drone, wapate drone wapi Melody? Wapate drone wapi? So accountability iko hapa, accountability legit. 2.5 million. Hata leo tunachangisha ya kulipa mafundi. Unaona hapa, hata nimekaa hapa, lakini kazi inaendelea. Kazi inaendelea, mafundi wako busy wanafanya kazi. Unaona? These people, ukiangalia all around us watu wanafanya kazi everywhere. Ukiangalia kuna watu wanafanya kazi, hata hao wanafanya kazi. Ha? Ukiangalia huko chini kuna watu wanafanya kazi. Kuna accountability, bonge la accountability, bonge la accountability hapa kwa site yetu. Lakini instead they decide they're going to be obsessed with one woman. They decide they're going to be obsessed with one woman. This woman needs a break. Ashughulike na maneno yake na watoto wake. Ati nyinyi ndio mna host nini Pesh Musau. Sasa huyo ndio president wenu. Is that now your queen? Is that now your leader? I beg. Preston, Hadi sasa wako na Pesh Musau. Sasa huyo ndio na Pesh is also in her own world. I'm telling you, they are Marcos. They need a leader. They are so desperate for somebody to lead them. So they just keep, they're jumping from one person. JB alienda akawacharaza. Now they are desperately looking for someone else to lead them. So they end up with Pesh. But what they don't know is that Pesh is in her own world. Pesh is in what you call alternate reality. Anaishi maisha yenye akutuka maisha. Saa zile unamuona, saa zile unamuona akicheka. Yeah, hiyo namba tumefunga, tumeifunga, imeenda. Ah? Namba imeenda. I'm telling you, we are just creating awareness. Mcheze na sisi koma la msenge. Ah, no, no. Hey, Pesh. She is. I swear she's in her own world. That woman. If you take her seriously, guys, Magazeti especially, if you take Pesh Musau seriously, then you guys need to be checked. Inafaa mchekiwe kwa akili. Out of those two, the person mwenye alikuwa na akili ni JB. Pesh alikuwanga kazuzu. Unaona? Pesh alikuwanga kazuzu mwenye kanafanyiwa nini? Kanaambiwa vitu mzuri mzuri, alafu kanacheka, kanarukaruka. Unaelewa? Kanaambiwa maneno matamu, alafu kako hapo kana, alafu saa zile anacheka. Good morning, Terry Lynn. Good morning, darling. It's yet I see you. Team Gen Z nawaona. Leo walisema wamekumisa kuna manti. Mandi, saa zingine wasiponiona live they start asking. Oh, Mandi. So sometimes when they don't see me live they keep asking. Na leo Sikola ameenda wapi? Sikola. Nani ameona Sikola? Sikola. Anyway, I'm telling you. Oh, Shile, tujenge hapo sasa. Huh? Another noise maker. I'm telling you. So they do that. So Mandi, ni karibu niseme hapana, hawezi ni miss. Alafu nikakumbuka I have literally listened to them say ya kwamba hawajaniona. Wasiponiona one day, they just keep looking for me, wananitafuta. It's like they are struggling with what you call abandonment. Unaona? So our mom abandoned us. So now we are here. Okay, Magazeti, I'm sorry. Aki Magazeti, I'm sorry. I'm so sorry, Aki. I'm so sorry. Mi nilikuwa na wa correct tu. Huh? That day when I, usiku wa manane, when I was correcting you guys, when I told you number one, reduce zooming Nyako. Number two, mkimzoom anafanya kitu poa, ongeeni juu ya hiyo kitu poa anafanya. That day when you guys decided now it is Splitsville. Yeah, I was just teaching you. Sikuwa na mauchungu. Yeah. But nyinyi mkaenda mkaichukua personally and then you just decided, ah, yeah. Huyu haezi tuambia kitu ya kufanya. Unaona? Ah? But Pesh is not a good replacement. Pesh is not a good replacement, guys. Okay? If you need a leader, maybe you should groom one person from Magazeti. Obviously, Dula is a baby. He's a kid. And you keep giving him responsibility that he does not know how to handle. He's just a kid mwenye ako na njaa, anatafuta bread. You know? That is why he's there with you guys. He's listening to you. You are old women who should be here building a school with me. Inafaa muwe hapa. You are changing society. That is what women our age should be doing. If you're in your late 30s and late 40s, you should be changing society. You should be doing something for the next person. You know, not sitting on a platform talking about a woman living in Germany. Huyo already anaishi Ujerumani. Asha decide hiyo ni maisha yake. That is not what you should be doing all morning and all evening, all the way till 2 a.m.
Oh, Nyako amefanya nini? Oh, Nyako, oh, sasa amefanya nini? Oh my God, hii picha yake akiwa na nini? Snip acne ameshin. Oh, hii ni picha yake. Oh, hapa alikuwa anasema hii. Hapa mnaleta history zenye hata zieleweki. Nani aliwauliza hizo history? Kwani sisi hatuko hapa TikTok, hatukuona hizo vitu? What point are you trying to prove bringing all those pictures and videos? Yeah? Mnajaribu kuprove point gani? We were here with Nyako when she was doing all those things. Mnanielewa? So please look for something better to do. I know that I raised the standards so highly for you. And now, since then, you've been trying to find something yenye mnaweza shikilia. Imewashinda. Find a community project. Do something. Do love. You and I went to Nuru Children's Home. You are there surrounded by these women, idle women in Europe. You've got Maragwe. Yeah? That Maragwe, she's an idle woman in Europe. You know? So meaning she may want something to do. We've got a woman like Wu, Shegal, yeah? Another very, very idle woman looking for something to do. You and I have gone to Nuru Children's Home. We bought mattresses for the entire school. Tulinunua mattresses zenye zilikuwa zinaenda mattresses ngapi? Asiji kama zingefi. All the kids got mattresses. That is a children's home. It was around 80 or is it 60 mattresses or something. Tulikuwa tunanunua mattress tunaleta, tunanunua, and we threw away all the old mattresses. We brought new mattresses for the entire school. You guys can take on a project like that. Oh, thank you, Nancy. Isi yetu wanaweza chukua project kama hiyo wafanye, because unajua shida yenye magazeti wako nayo, niliwasetia standard huku juu. You know, I made them believe that you can do content but also do something to change people's lives. Yeah? So they are stuck in that place where they are thinking, oh my God, so she's abandoned us. Yeah? Ashatuangusha huko nyuma. So what do we do with our lives on TikTok? We are so idle, we are so bored. Tufanye nini? Oh my God, tumeboeka, tufanye nini? Alafu wakajaribu sana kushikilia jina yangu. So they stuck on with my name for a little while. And then within no minute, they realized they cannot sustain it because I am purpose driven. I don't sit on TikTok gossiping. I sit on TikTok. Yes, I do mbea once in a while, but I've got things that I'm doing on TikTok. So hata utakuwa hapo unajaribu na mauongo. Oh, Lady J ametubia milioni 6. Oh my God, amenunua lori na pesa yetu. Oh, amejenga nyumba yake na pesa yetu. Ameenda New York na pesa yetu. Amenunua simu na pesa yetu. It does not add up. Upige mayowe, upige nduru, upige nduru. Still, it does not add up. So it ends up, people end up looking at you and thinking, ai, unadanganya. Say another, you are lying. Ah, umesahau furniture. Eh! Ameenda Mombasa akanunua viti na pesa yetu ya mchango. Oh, amenunua mpaka piano. Pesa ya mchango amenunua mpaka piano. Oh, amenunua perfume na pesa yetu ya mchango. Lady J, mwizi, mwizi, mwizi achomwe. Hiyo ni magazeti. That is magazeti for you. Na pombe expensive. So it is a group of noisemakers. Nothing they say makes any sense. Nothing they say makes any sense. So that is why lazima waniache warudie nani? Nyako. Because wanaona huku kwa Lady J. This is a purpose driven person. You utakuja na uongo tatu, she will not even respond. Yeye atakuwa anafanya tu kazi zake. Her work will talk. Kazi yake ndio itaongea.
Unaona? Nyako ako Germany, tukisema Nyako amefanya hii anje, Nyako will not come for them. Lady J atawakanyaga. That is why they choose Nyako. They know how to trigger her. Alafu anaenda huko, yeye anaongea kwa platform yake, she's not addressing them. I'm actually a stronger person when it comes to dealing with trolls than Nyako. And that is why magazeti wamemzoea sana. That's why they host people over and over again, wana host watu. Mimi wanajua wananikujia, nitawakanyaga. Kuwakanyaga. They know me. They know me, I beg. Wananijua vizuri sana. June ananijua vizuri sana. Haizi nijaribu. Leteni recordings za nani Jamaa Community School Chiga. We are waiting. June Aguea. We are waiting for recordings. Aerial view. Yeah? Aerial view ya Jamaa Community School Chiga. Au kaliwaambia vizuri sana. Focus on Lady J. I beg, focus on Lady J. Achaneni na Gugu Nation. Dula alijaribu kusimp kwa Nyako for months. Alijaribu sana. Nyako said, hapana tambua. And Nyako hit the block button. He really tried, guys. Did you guys used to see him? Venye aliachana na mimi. He really tried. Alijaribu kupeleka magazeti huko nini, huko Gugu. Alijaribu. Alijaribu. Oh, Bani saw him. Alikwanga hapo, anakuja, praise the Lord. Bwana asifiwe. Bani unamkumbuka? Kila siku Nyako anafungua live hivyo, Dula ameshafika. Bwana asifiwe. How do you come from terrorizing somebody and then Bwana asifiwe? Akidula pia alikuwa anajaribu. Huh? How do you come from that? Na Dula, kama mngenisikiza, ndio sababu aki magazeti hamna bahati. Kama mngenisikiza siku zile, that day when you were like, oh, ati now Lady J is with Gugu Nation, they are there on the comment section, akiwa anacharaza magazeti. No, I was advising you guys on the right way to do content on TikTok. I told you that your content cannot be biased. If you're going to do content, if you're going to analyze, you cannot be biased. When this woman is doing good things, she's feeding street children. Analisha watoto wenye wana, hata kama ni wanaume wakubwa, but they're hungry people. Unaenda kwa live yako unasema, aya, unamzoom, alafu unasema, Aki, that is so good. This is really good. At least leo amefanya kitu ya maana. Yeah? Sikan, thank you. Heshima kwake. This is really good work. This is really good work. Those who don't know my history with Magazeti, you don't know how much I tried to reduce that toxicity. Nilijaribu sana. That is what I told you guys to do. Instead, what you guys were doing, saa zile anapeana maji zimeandikwa very clearly, Nyako Foundation, which is a really good way of branding. Hata mimi kama napeana maji bure ya kunywa, I will very, very clearly label the water Lady Jacqueline. I will. Sitaipeana tu hivyo. Huh? I will label it very clearly, Lady Jacqueline. Alafu napeana. That is very, because at the end of the day, sisi ni ma brands. Yeah? We are brands, darlings. Okay? So, she's there giving Nyako Foundation, Nyako Foundation, yeah, Chokora. I mean, street families are there holding bottles, Nyako Foundation. And it looked so good, so beautiful. It looked so well organized. It was like a nice movement. Yani, I loved it. I loved it. I was not doing that work because personally I believe in community work. Unaona? So when I see someone doing a really good job, I relate with them. You know, I get where they're coming from and I get the passion behind it. Sasa mimi naona venye wanafanya, Sasa ukija magazeti unasikiza the way they're analyzing. Wanasema, hey, sasa hiyo chakula imejaa tu cabbage. Wapi nyama? Magazeti, wapi nyama kwa hiyo nini? Gai. Hao ni maanalyzers wadau. Hao ni maanalyzers. Ati wapi nyama kwa hiyo nini? Ah, cabbage. Si nini? That's why I told you. That's why that night when you guys started your departure from me, niliwaambia you have to change the way that you analyze. Hiyo ndio kitu nilikuwa nawaambia. Saa zile anafanya kitu poa, muanalyze vizuri. Secondly, huwezi zoom mtu mpaka saa zile anaenda kususu. Ati we ni zoomer, uko hapo hivi, uko hapo hivi, una zoom. Mtu anaingia, na Nyako she's a big name, my love. She's a big name. Hata mseme ameisha, ameisha, she will always be a big name. Yeah? You just have to agree and deal with it. Yeah? You unakubali, alafu you just deal with it. Upende usipende. Useme ameisha, ako homeless, ameishi kwa hostel, sijui nini nini nini. That is etc. That does not take away the fact that she's made it. She's made it on social media. She has. It's a fact. So, ako hapo, naenda na kamera yake, anajua hao watu, of course, Wagugu Nation watakuwa wanamfuata kila mahali. Oh, she knows, she knows. She knows that her little gugu, her little gugus, yeah? Magugus watakuwa hapo, anaenda kwa show, anaenda kususu, ameweka simu hapo chini, she's anasusu, anasusu. Nyako, Nyako wewe, Nyako nikikushika wewe. Haya, sasa anaenda hapo, anaenda anasusu, anajua magugu wako tu hapo wanamgoja, unaona? Yeah. Star Sniper. Anajua magugu wako tu hapo, magugu wake. You know, kuna Nyako, okay. So there's the main gugu, which is Nyako, and then there are the little gugus. Ah, okay. Hao ni team Nyako, okay? So she knows that she'll go to the toilet, they'll still be there waiting for her, which is so nice because they love her, you know? Wanampenda. So you cannot blame Magugu kwamba mama yao ameenda kususu na hao bado wako hapo wanamgoja. That is This is where the fun comes in. So magazeti wako hapo, hata hao wako tu hivi, ona, wako tu hivi. Hata wako hivi, wako hivi, wako hivi. They are going to susu together. See your lives. See your lives. Huh? Huh? Ndio sababu nilikuwa nasema hamna hii imani. Imagine ati Dula pia kwa hapo. Dula ana hata yeye sasa ni tiny little gugu. Gugu gugu. Anafuata the Gugu president, the president of TikTok. Gugu mother, mother Gugu, anafuata mother Gugu. Dula anafuata mother Gugu. Okay, magazeti, magazeti. You're a bunch of dimwits. I told you before. You're a bunch of dimwits. Listen, look at yourself the way you do your zooming. It is so, so silly. Babu Rukia, I'm telling you, Babu Rukia is there. Oh yeah, mami. Eh. Ah, adich matin ksani. Ane teach. Eh, wuo gi Janet ok inyal wuoyo koda. Eh. Yeah, so mana kamano. So that is the way it is, guys. So that is the way, that is the, yeah. So that is the way it is. Kwanza huyo babu. Aha. So that is it. So you have to reform your platform right from your leader. Apart from that, if you're so desperate to get a mother bear, unaelewa, yes, you belonged to Lady J. Trust me, so many platforms belonged to my platform. You're not the only one. There is Edna there, and she's doing so well. Edna belonged on Nyako's platform.
And then she ended up staying on my platform the longest, you understand? And she is there now. She is running a platform so well. She's very successful. She does not need a mother bear. She does not need anyone to kind of to hold on to, to hang on to. She can go anywhere. You understand? If you look at people like Paulina, they are running their platforms. They are minding. Thank you so much. Yes, Edna is minding her own business, doing her stuff. You know, there are many platforms that came from my platform. Okay. And also many platforms that came from Google Nation. And they're just running and they're doing so well. You don't need to be clinging on to these people that are actually supposed to be taking medication. Someone like Pesh Musau, that is someone who should be on medication. I'm very sure she has some form of ADHD. Akonayo, you can see the behavior. You know, the way that she does, she's very obsessive about some really silly things. Ukimwangalia unasema tu hyperactive disorder. You know, you can see that she's the way that she goes. Hata saa zile ako excited about something, the way ana react. Yani you just see something wrong with Pesh. Huh? You can easily tell there is something. Something yenye haijakuwa diagnosed. Iko. Iko. And that is why hata umwambie Pesh, Pesh achana na Nyako, Pesh, Pesh achana na Nyako. Inaingia hapa, inatoka huku. Kwa sababu she does not understand. She's not okay. Mentally, she's not okay. Sasa nyinyi magazeti yenye you should be having akili. Jana Dula akiwa na address Auka, akaambia Auka ya kwamba hapo kwa magazeti watu wameenda shule, watu wamesoma. Sasa basi tuone hao wasomi. Basi tuone hao wasomi. We want to see them. Alison anasema ako na fear 2 type 2. I'm telling you, we want to see that on magazeti. We want you guys to, hata kama mna analyze, analyze, yes. No problem analyzing, but make it an analysis that makes sense. Ni maform four leavers tabasamu. Dula, lakini Dula aliaddress jana mnani Auka akasema venye oh sijui nini hapa kuna watu wamesoma hata hizo madegree tuko nazo sijui nini nini, aliaddress Auka kwa sababu Auka amemwambia aachane na Gugu. Do you have June's picture? I currently don't, Bunny. I currently don't. But there's a time she came to our site. Huko Chiga. Alipigwa picha. Wamesoma na kanzu mpaka Dula juzi aka graduate. Sasa ndio nashangaa. Ha! Unamaliza form 4 a few months later una graduate. That is why you guys don't get it. And this is not about masomo. Not everyone needs education, guys. I mean, not everyone needs a degree. Education is important, but not everyone needs a degree. Watu wengine ndio wanahitaji degree, wengine they don't. Depending on kazi unaenda kufanya. Lakini using maneno ya degree, ati una address Auka ya kwamba oh, watu wenyu wako na degree. Lakini your behavior does not show hiyo degree. June ni kama Dula. Hata there's a time they were being rumored to be a couple, June na Dula. Because both of them, they're just literally bones. Ni tu nini, mifupa tu na skin. Huh? But anyway, guys, magazeti wanatafuta a mother bear. They are looking for a leader. They are so desperately looking for a leader. I thought maybe Maragwe could have stepped in and played that role. But Maragwe is too hateful. You cannot be a leader of any platform if you are that hateful. Ukiweza wachana na chuki, yeah, na roho mbaya, then you can be a leader. Yeah, but you're there, you are so hateful. You're like looking for things to say bad, evil things to say about other people. My dear, you will not succeed on TikTok. That's number one. Number two, hautapata, hauta manage kunini. Yeah. Thank you so much, Aurora. Thank you so, so much. Thank you. Now look at me. Magazeti, hebu mniangalie jameni. Look how God has lifted me Yani mulinidhalilisha. You guys decided that you were going mpaka chini ya kitanda yangu. Thank God sikuwa na kitanda. Mpaka chini ya mattress penye nilikuwa nalala kwa floor. Mimi Lady J, mlileta hizo kwa TikTok. Mulileta mattress yangu penye nalala. Of course mimi I am busy. I'm trying to make a difference in society. My priority will not be a bed. Thank you, Queen S, my love. Thank you. My priority will not to buy a bed, will not be to buy a bed. Haitakuwa. Mimi hata vitu kama, oh, sijui nimenunua hii. I don't have that luxury. I don't. Because at the end of the day, watoto wako shule lazima wakule every single day. I'm telling you, Braven, I mean, God is great, I'm telling you. Look what has happened to us. Look, hebu ona tu. Yeah? Watoto wako shule. Saizi hata niko hapa, wao wanafanya kazi. Watoto wa Chiga tunawalisha every day, tunawapatia food twice a day. Unaona? Walimu hao walimu lazima tuwalipe. Mshahara yao lazima tulipe. Hapa lazima tulishe hao watu. Of course hapa at least saa zingine napata usaidizi kutoka TikTok. But I don't have the luxury of even owning a bed. So hawa wametuchukua hiyo wakaenda wakapiga picha ya bedroom yangu, video ya bedroom yangu, wanaonyesha venye mimi I am poor, I have nothing. Ona huyu mama hana lolote, oneni analala nchini kama nyoka. Oneni penye analala, oneni net yake ni I don't even know penye hiyo net ilitoka. Mi sijai nunua net, hata sijui net ni pesa ngapi. So penye hiyo net ilitoka sijui, maybe just one of the ladies hapa kwa site yetu aliona, ah, wacha tuwekee madam net, wacha at least tumwekee madam net alale vizuri. Maybe that's what they thought. Hata hiyo bed nalala saizi mimi sikununua. I don't even know how much a bed costs, sijui. Hiyo bed ilitoka Kisumu, nilipewa from Kisumu. So wako hapo wananidhalilisha, wanaleta uchi zangu, wanaonyesha mpaka panty, wanaonyesha penye naoga. Imagine ati wanaonyesha ati hapa ndio penye naoga. Poa sana Linda. Hapo sana Braven Boy. Ati here is where hapa ndio anaoga. Ah, hiyo ndio ana hata soap dish. Anaweka nini? Anaweka nini kwa sahani? Anaweka sabuni kwa sahani. That is maisha ya village. Hiyo ni maisha ya village. Hapa village hatubabaishwi. We don't worry about too much. As long as we wake up in the morning, we have water, we can drink clean water, we are happy, we have something to put on our backs. Hakuna story kama hizo. Now, fast forward today. Fast forward to today. Ni mimi Lady J mlinidhalilisha. Muliniaibisha. Siku ile hata lori yetu iliharibika. That is news. Inaletwa TikTok. Siku ile one nearly some man living on my land. Kuna jamaa anaishi kwa shamba yetu. Unaona? He nearly killed me and my workers at the bottom of the river. Oh, that was news inaletwa TikTok. And saa hizo mimi we were almost dying. Karibu hao watu watuue. If it was not for one really tall man anaitwa John, ako hapa kwa site yetu anatufanyia kazi. If it was not for John, yeah, hao watu wangetufikia na hizo mapanga. Wafanyikazi wangu walikatwa katwa na mapanga. Hiyo hao watu magazeti wanaileta TikTok. Magazeti wanaleta kitu kama hiyo TikTok. Mpaka they represented these people kwa court. Watu wenye karibu watuue. They went, they represented them in court in Ndhiwa. June alitravel mpaka Ndhiwa. Imagine June alikuja mpaka Ndhiwa kwa koti. Hey, I'm telling you, if you want to know people can be evil. Aya, wakaanza uongo ingine ya kwamba hakuna kitu kenye tuko nayo. Wakaanza kuleta mpaka wanaleta kila mtu. Yeah, good luck. I don't know whether internet iko ama imeenda. Guys, hebu mseme kama mko. Yeah. Good luck, that is true. They were being fed information by Emachichi. Alikuwa anawa feed information. Mara nini? Mara, oh, thank you guys for hurting me.
Oh, thank you, Mama Junior. Mara wakasema yani everything, even the way I bought the lorry, private information yenye it was just my business. And yet actually she should have confirmed to them ya kwamba yenyewe huyo mama hakutumia pesa ya mchango kununua lori. Huyo mama ame struggle kutafuta hiyo do mpaka ifike hiyo 1.3 million alikuwa anatafuta. I struggled ili nipate hiyo deposit ya lori. I struggled. Nauza hii 1 acre, nauza half an acre, nauza 2 acres. Nili struggle. Na borrow, naomba do. Mara pesa ingine natumwa from Canada, mara sijui rafiki yangu Lisa ako na pesa ingine kwa nyumba, tena nimefuata mtu. I struggled ili hiyo pesa ifike 1.3 million deposit ya lori. Hey, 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 it was hell. It was hell. Hapo ndio inaletwa TikTok, inaletwa TikTok. Uchi yangu inaletwa, my struggles, my private life, maisha yangu private yenye mimi sijashare na mtu, inaletwa TikTok. Aya, tap tap tap, tuko na chai, tuko na chai, tuko na chai. Thank you so much, Braven Boy. So that happened, all that happened, and still look at what God has done for us. Ebu angalieni kenye Mungu ametufanyia. Ebu angalieni. And this is one thing I tell Magazeti all the time, ya kwamba mkidhalilisha mtu sana, Mungu anawainua. If you want someone to be uplifted na Mungu, mdhalilishe. Spend your time the way wanafanyanga kwa Nyako. I remember one time walikuwa hapo wanaongea juu ya Nyako. Animal Lover ako hapo ana interview huyu kijana fan wa Nyako, ana mock, ana mock, ana mock, ana mock Nyako. And then within no minute, mind you, I was watching both lives even. Nilikuwa na watch Magazeti na watch Nyako. Within no minutes, already wanam nini, yani walikuwa wanasema maneno mabaya sana. It was such a bad live. So bad. A young man comes to their platform and says, "Wow, Nyako sasa," because they were zooming Nyako. "Oh, Nyako sasa, I'm so happy. Nimekuona leo, nakupenda, nakupenda, I'm so glad. Leo umenipandisha." Kumbe huyu kijana amepanda kwa Magazeti. So wanaanza kumock. Walimock for a long time sana, wanamock with 150 viewers. Aya, wanamock, wanamock, wanamock. Nyako is there on her platform doing her thing. Hata ajui kenye kinaendelea. She did not know what was going on. It was a horrible live ya Magazeti. Horrible. It's only less than 2 weeks ago. It was a horrible live. Aya, huku kwa Nyako, that day venye alipata nini? Oh, Jewel, tunachanga darling. Mtu asimblock ama mute. Do not block or mute Jewel. Tunachanga Jewel, imagine. Tushachanga 2.5 million so far. Don't block, don't mute, guys. Watch our time. So, ako hapo wana mock huku kwa Nyako, ngoja ngoja my universe zianze kuruka. Ngoja my universe zianze kuruka. Mind you, Nyako ajui kile kenye kinaendelea. Au wanamzoom, wanamock huyu kijana na wanamzoom. Yaani waliudhika mpaka wakatoa hiyo live. Simply Njeri tushachanga. Yaani waliudhika. Kitu kidogo kidogo universe inarukaruka. My universe, I'm not talking about lions. No, my universe. Zinaweza kurukaruka. Oh, together, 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 together. Na wana zoom. Kai, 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 kai. Mungu akitaka kukuchapa, I'm telling you. Mungu akitaka Magazeti, you've gotten so many warnings. Aki mmepata signs, so many signs. Mungu tu anawaonyesha sign all the time. All the time God is just keeps showing you, lakini hamuoni. Hamuoni hizi vitu.
Mko tu hapo mmeshikanana na huyu mwanamke. You're just going. Someone like me, look, you guys said, Magazeti said, Lady J hata sumni. After they came here, these were my supporters. These Magazeti were my supporters. They were there when we were shopping material, hata hizo machuma walikuwa. They were there when we were spending 2.8 million. They were there with me. Some of them were there physically with me. And na walijua how much tulichanga, 4.3 million, not a penny more. 4.3 million. They knew. Lakini because they wanted to bring me down, quote and quote, because you cannot bring a person mwenye hujamake, huwezi bring down. You did not make me, so you cannot bring me down. So walikuwa nadhani wakiingia kwa hizi mauongo za JB na Pesh watanimaliza. Aya, 4.3 million ikawa 6 million. 4.3 million became 6 million. Wacha sasa wanje, tunataka 6 million yetu. We want 6 million. Yeah, give us back our 6 million. Mwizi, choma mwizi, mwizi. Mimi siku moja niko tu kwa ziara zangu, I'm just doing my own things. Ndio hiyo Lady J, Lady J, mtu kwa Tabasamu, huyu tu Tabasamu, this same Tabasamu. Aya, ndio huyu ameshafika kwa WhatsApp. Ndio huyu Tabasamu. Ashafika kwa WhatsApp. Ananiambia, "Lady J, Lady J, Rosso, King Rosso anakuita, unaitwa na King Rosso, unaitwa King." Ah, what? What? Mimi? Ndio huyo Ocampo pia, Ocampo. Queen, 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 Queen. In fact, they never call me Lady J. They call me Queen. Queen, Queen. Mimi mbio kwa King Rosso. Kumbe he will this thing where kwa Biblia inasema he will set up a table. I don't know, someone can write that thing well, in front of your enemies. Saa hizo King Ross aka make sure June amepanda, yeah? Pandora amepanda. Aha. Yani kila mtu amepanda, Emma amepanda, yani watu wamepanda. Hey, June anaongea. This woman. Hey, June anaongea. That is God preparing a table before in front of your enemies. Ataandaa meza mbele ya madui zako. Amen. Thank you, Angel. That is God preparing a table in front of your enemies. Mungu anaifanya tu hivi. Yaani hakuna mtu atawaambia hapana, we usipande juu. Pandeni, kujeni muongee. A few days later, Lady Jacqueline, huyo ni Shirosheri. Can you confirm that 250,000 has reflected on your M-Pesa? Yes, Shiro, it has come. Lady J, I am sending the second 250,000. Can you confirm that it has come? Yes, Shiro. Lady J, so can you give me another number so I send the next 500,000? That is God. Huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu. Thank you so much, Ocampo. Thank you. Imagine nyinyi na your own perfection. You are perfect human beings. You are there judging everybody around TikTok. You guys are perfect. Oh, thank you, Foxy Lady. Thank you so much. That is God. That is what God can do. Ukidhalilisha mtu sana, that is what happens. Mungu tu anajitokelezea, anamuuplift, anasema mtoto wangu umenyanyaswa sana. We know the heart that you have. Imagine now watu wanajua very well. ECBO, au watoto, hizi shule nimezirun almost 10 years bila kuomba hata mtu sumni. Suddenly mimi ni mwizi wa 6 million. Hey, our God, oh my God. Hey, Mungu wake. And that is why we are standing today. 1 million became 2.5 million. Ebu oneni shule. 1 million became 2.5 million. Ebu oneni shule wadau. 1 million became 2.5 million. The minute pesa ya Rosso iliisha tu hivi. Watu wangu. Watu wangu, watu wangu tu. Not people from outside, watu wangu. Hey, wakasema tu legit tutaendelea.
Tutaendelea. Ha? That is why Nyako ako na watu wake. Au magugu au ni watu wake. They stand with her. So you cannot be there, oh, kesho you are attacking them. Kesho no. Focus hata wewe ni watu wako. Hata we tafuta wako. They even call the schools lodgings. Hiyo ni juzi kanini. Wakishashindwa. Shule imeisha. Sasa waka change story. Sasa shule si shule, ni lodging. Hiyo ni juzi. That was the kicks of a dying horse. Those were now kanini. Those were now the kicks of a dying horse. Shule tumeshamaliza, sasa tunaweka stima. Unaona? Sasa wanaona hii stima tu block isiingie. Hii stima ni almost 600K. Let us block this money not to come in. Wacha tuanze story ya lodging. My dear, stima imeingia. Stima ina right now this building is the light of the village. Inamulika the entire village. Hii building yetu. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Guys, Mungu akitaka kukuuplift, maadui zako watafanya bidii, but God will still lift you up. Mungu bado atakulift. You will still get to where you need to get to. Unaelewa? You will still get to where you need to get to. So I am so grateful. Mimi sijui our 1 million became 2 point, right now our we've raised, I know right now leo tunachangisha kwa sababu all these men working on site they have to be paid. But let me say that we have gone over the 2.5 million mark. Tumeshapita the 2.5 million mark. Hii pesa ilitokanga wapi? Magazeti, where did 2.5 million come from, abeg? You guys said there is nobody who will ever, even JB Kiparangoto alisema, Lady J, hakuna mtu atawahi kukupa pesa hii TikTok. Hii pesa yote imetoka wapi? Mpaka akaanza JB akaanza uongo ya kwamba watu wananipatia do ni watu wapya kwa TikTok, new people on TikTok. Hey, JB, who you remembered ni new person on TikTok. Tabasamu ni new person. Ah, kina Phyllis ni new people on TikTok wapi? These people were here before you came on TikTok. When you're still making noise on Facebook, they were here. I am so grateful, guys. I am so happy. I don't even know. Sijui kama mtu ako guess. I don't even know what to say. I don't know. I knew that we would get here because mimi niko na ile determination ya nini, ya elephant. Mimi, if you want to fail epically, kuja tu ni challenge. Challenge me. If you want epic fail. Oh, Nyar KB, thank you so much. Challenge me. I've got the determination of an elephant. Unajua elephant. Oh my God, Nyar KB, thank you. Thank you. Unajua elephant ukiwa umemkosea, unaona atakuwa, oh my God, guys, thank you so much. Oh, our swans are back. Guys, sijaona swan in a long time. Thank you so much, Nyar KB. I really appreciate you. So ukikosea elephant, tuseme umemguza mahali and then we unaenda ukidhani amesahau. Elephant atakutafuta na maji chafu even for one year, anakutafuta tu na maji chafu. Amebeba tu hapo kwa trunk. Alafu siku moja atakupata, ataenda maji chafu kwako. That is an elephant. Mimi, I'm determined. And that's why I felt mad when Nyako, especially when Nyako alinini, aliamua ku close up here in the feeding program because it was such a nice program. Okay, I swear. Yani nilikuwa, I know I was not involved in it, but nilikuwa napenda. In fact, nilishachangia hiyo feeding program do. I had raised money for it as well. One day on my platform, I think we raised, tuli raise pesa ngapi, Tabasamu? 30K. Si ndio ilikuwa 30K? Tukatumia Chinedu.
Yeah, tuli raise 30K.
Yeah, we wanted 50 lakini we managed 30. Thank you, Nyako.
Lakini Queen, lakini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.